Ogopa kiumbe ambacho kinatoa damu, kinatoa damu kila mwezi, hakifi, hakiumwi, hakizimii. Blaza, ogopa sana hicho kiumbe, ni ajabu. Hicho ni kialien, sijui ni kizombi, sijui ni kinini, yaani na kiumbe ambacho ni hatari zaidi kuliko viumbe vyote ni kiumbe kinaitwa mwanaume. Yaani mwanaume ni kiumbe cha ajabu aisee. Yaani just imagine mwanaume yeyote yule akienda baa anapenda kukutana na mademu, lakini sio kukutana na demu wake. Na mwanaume yeyote yule anapenda akimtongoza demu hapo hapo akubali, na siku hiyo hiyo atoe mzigo, lakini sio demu wake. Sasa wewe mwanaume mwenzangu unapenda demu atoe mzigo hapo hapo, sio demu wako. Basi wewe demu wa nani sasa? Yaani unapenda ukienda baa ukutane na mademu wengi, lakini sio demu wako. Unataka sasa demu wa nani aende baa? Yaani kwa mfano unataka demu wa nani aende baa? Mademu wa mapadre, mademu wa machungaji, mademu wa mashehe, au mademu wa kina nani sasa hapo hivi? Yaani unapenda uende baa ukutane na mademu lakini sio demu wako. Demu wa nani sasa aende? Yaani mwanaume ni wa ajabu sana ujue. Na dada, usije ukajichanganya na kiumbe kinaitwa mwanaume. Mwanaume usije ukasema, oh, mme wangu anapenda big nyash, anapenda saa sita, anapenda pesa nyeupe. Ukajichanganya ukamtafutia mfanyakazi ambaye ni mbaya, ni mweusi ti, ni chembamba, kimekondeana, ni kibaya, hakina saa sita, yani kote ni flat. Dada, mwanaume anapita popote pale. Yaani wewe jichanganye, umtafutie pisi mbaya, mfanyakazi mbaya, ukazani hatapita. Wewe safiri uone. Wewe safiri uone. Wewe kitakachotokea hapo hivi. Mambo yanaharibika yote, mpaka unaanza kujilaumu wewe mwenyewe. Bora ungetafuta pisi kama ya kwako tu.